Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson amemtaka meneja wa TARURA na mkandarasi anayejenga daraja la Mwasanga kumaliza daraja hilo kwa wakati ili kuwaondolea kadhia wananchi wake. Kauli hiyo ameitoa wakati wa kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo linalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.4 fedha zilizotolewa na serikali.
Leo tumefika hapa darajani, tutazunguka tuone kidogo. Tunaona mafundi wako hapa wanaendelea na kazi, na nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea pesa kiasi cha bilioni 1,400,000,000 ili daraja hili liweze kujengwa na kukamilika. Daraja hili lilivunjika mwaka 2019 na liliua watu watano hapa. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo zito kidogo, na baada ya kuvunjika hili tukawa hatuna mahali pengine pa kupita. Kwa hiyo kwa miaka yote hiyo tukawa tunajaribu hapa na pale, hapa na pale, lakini sasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea pesa, tunamshukuru sana. Lakini pia mkandarasi hapa nimekuja leo, sio mara ya kwanza, nilishakuja tena nikatazama. Kwa hivyo nafurahi kuona kuna maendeleo kutoka safari niliyokuja mpaka leo. Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi nzuri, na kama alivyosema mstahiki meya, na mimi niwaombe kwa zile tarehe mlizotaja, kwa sababu mkishindwa kumaliza hizo wiki mbili za mwezi wa 10, maana yake mtaanza kusuasua mpaka mwakani. Kwa nini? Kwa sababu mvua zikishaanza zinanyesha kwa wingi, na hapa hata hii miti inayoonekana hapa inawezekana ikachukuliwa, mkaanza kueleza kama hiyo ni changamoto. Na kwa sababu pesa tulioletewa ni kamili kwa ajili ya hili daraja, mkianza yale marekebisho, sijui variations, sijui nini, itatuchelewesha. Na kwa sababu tumelisubiri daraja hili kwa muda mrefu na Mheshimiwa Rais ametuletea pesa, sisi tuna imani mkandarasi utamaliza kazi kwa wakati, na kwa hivyo tunakuomba umalize kwa wakati.
Aidha, mstahiki meya wa jiji la Mbeya Duru Isa Mohamed ameunga mkono kauli ya mbunge.
Ambapo umesema daraja linakwenda kwa zege na nini na nini, na miezi ambayo imebaki ni michache. Na hakika kweli mtamaliza hiyo au tena mtaanza kuomba extension na nini? Unajua hili daraja linaangaliwa na watu wengi. Na hili daraja Mheshimiwa mbunge amepigania kwa kiasi kikubwa sana. Sasa ili kulinda heshima ya mbunge wetu na spika wetu, tunakuombeni sana hili daraja mmalize kwa muda. Yaani vinginevyo hapa wananchi hawataelewa, sisi madiwani hatutaelewa, kwa sababu mbunge amepigania hili daraja kufa na kupona, kama amejitoa mhanga katika hili daraja. Sasa ili kulinda heshima ya mbunge wetu na spika wetu, tunakuombeni sana. Sifike mahali tena wote kwa sababu miezi inayokuja kuna miezi ya mvua. Sio kwanza kutoa visingizio kazi kwa ndio kuchelewa kwa tuelewane. Sawa mheshimiwa. Kwa kwangu hayo.
Meneja wa TARURA na mkandarasi wametoa taarifa ya maendeleo ya ujenzi wa daraja mbele ya spika.
Kwa majina naitwa ni Jackson Gaira, hapa namwakilisha meneja wa TARURA wilaya ya Mbeya. Kama nilivyokuwa nasema mwanzoni, mradi huu ulianza tarehe 13 mwezi wa 4 2022 na unatarajiwa kukamilika tarehe 13 mwezi wa 10 2022. Na tunavyoona mpaka sasa hivi mradi umefikia asilimia 25 na mkandarasi na imani atakamilisha ndani ya muda tarehe 13 mwezi wa 10.
Kwa majina naitwa Tevin Joseph Mwabulwa, ni engineer hapa, site engineer, nawakilisha kampuni ya IRA ambayo ndiyo mkandarasi. Na kama alivyosema engineer hapa, ni kweli mradi tunaendelea nao na tumefika asilimia 25. Na kwa jinsi tunavyoenda tunadhani tutamaliza mapema katika muda ule uliopangwa, kwa sababu kazi hii ya daraja ndiyo kazi ambayo ilikuwa inatusumbua kidogo kutokana na ukubwa wa daraja lenyewe, lakini ikifika kwenye kipande cha barabara tutakimbia kwa kasi zaidi, kwa sababu umbali wa barabara pia sio mrefu sana.
Kwa tarehe 13 mwezi wa 10 ni daraja pamoja na barabara.
Yeah, 13 mwezi wa 10 ni daraja pamoja na barabara, mradi mzima.